Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darasa za Ahkamu Janaiz, kitabu kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, tumekuwa katika darasa zilizopita tukiishi katika mlango wa tatu, ma ala al-hadirina ba'da mauti, mambo gani yaliyowajibika kufanywa na watu waliomhudhuria mwenzi wao mara tu baada ya kuondoka duniani. Na katika mlango huu wa tatu tumekuwa tukiishi katika nukta ya Zayun, ukurasa nambari 14 pale ndipo ilipoanzia maudhu. Nukta hiyo ya Zayun, yani an yubadira ba'dhum, wafanye haraka baadhi ya wale waliomhudhuria mwenzi wao baada ya kutoka duniani, waharakishe liqada'i dainihi, kumlipia madeni yake, min malihi, tena waanze katika mali yake mwenyewe huyo marehemu. Ikikosekana tena itachukuliwa katika mali nyingine. Walau ata alaihi kulla, hata kama itatekelezwa mali ile imalizwe yote, basi bora imalizike kuliko kuichukua warithi wakamwacha mwenzi wao ana madeni. Tukasema kwamba fa in lam yakun lahu malun, kama hana yeye mali, fa ala dawlati, basi ni wajibu juu ya dola ya Kiislamu an tuaddi anhu, kumlipia yeye, in kana, ikiwa lakini huyo mtu mwenyewe jahada fi qada'ihi, amejitahidi kutaka kulipa akashindwa. In lam tafal, ikiwa dola ya Kiislamu haikufanya, watatawaa bidhalika ba'dhum, na wakajitolea wakajikalifisha kulipa deni hilo baadhi ya watu, jaza, itajuzu vile vile. Tukasema wa fi dhalika ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi zimekuja ili kutoa ushahidi wa hayo. Tukawahi kuisoma hadithi ya mwanzo na hadithi ya pili, na leo insha Allah taala tutaingia katika hadithi ya tatu yenye kutoa dalili ya kukimbilia watu waliomhudhuria mwenzi wao mara tu baada ya kuondoka duniani, kukimbilia kumlipia madeni yake. Ukurasa sasa tunakwenda nao nambari 16 kwa wale waliobahatika kuona vitabu. Ukurasa nambari 16 tunaendelea na maudhui ya kukimbilia kumlipia madeni yake mtu aliyeondoka duniani. Hadithi ya tatu, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, kutokana na sahaba Jabir ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema mata rajul, alikufa mtu mmoja, faghasalnahu, tukamkosha mtu huyo, wakafannahu, na tukamkafini, yani tukamvika sanda, wahannatnahu, na tukamtia manukato, wawadanahu, na tukamweka maiti huyo, Lirasulillahi, kwa ajili ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, haithu tudau aljanaizu, pale pahala ambapo ilikuwa ni kawaida ya kuwekwa majeneza nje ya msikiti. Ilikuwa wakati huo ndio sunna kusalia jeneza nje ya msikiti, ila ikitokea dharura, mvua au jambo jingine lolote lile, basi hapo tena ndio husaliwa msikitini, lakini sunna hasa maiti kusaliwa nje ya msikiti. Basi tukamweka haithu tudau aljanaizu, pale pahala yanapowekwa majeneza, inda maqami Jibril, katika nafasi inayoitwa maqamu Jibril, pahala alipokuwa akipitia Jibril kwenda chumbani kwa Bibi Aisha kumpa wahi Mtume Mwenyezi Mungu. Iko nafasi maalum pale msikitini Madina mpaka leo imeandikwa kwa pahala hivi maqamu Jibril. Thumma, kisha baada ya kuweka maiti hiyo pahala hapo, adhanna Rasulullah, tukamjulisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alaihi, juu ya jambo hilo kwamba tafadhali njoo tusalie maiti ya Muislamu mwenzetu. Fajaa maana, basi Mtume akaja pamoja na sisi. Fatahaffa, akanyanyua bwana Mtume hatua. Fatahaffa khutwa, akanyanyua hatua kuja mbele kusalia, yeye ndio imamu. Lakini kwa ghafla, kabla hajaanza kusalia, thumma qala, kisha Mtume akasema, la'alla ala sahibikum daina, huenda juu ya huyu mwenzenu ikawa kuna deni. La'alla, huenda, ala sahibikum, juu ya huyu mwenzenu huyu ikawa daina, kuna deni anadaiwa.
Qalu, masahaba wakajibu naam, kweli ndivyo kabisa, deni lipo, dinarani, na anadaiwa dinari mbili. Pale pale bwana Mtume alipoambiwa kwamba mtu anadaiwa dinari mbili, fatakhallaka, akarudi nyuma, asende mbele kusalia. Waqala, na akasema, sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Sallu ala sahibikum, salini nyinyi masahaba wangu juu ya mwenzenu. Hiyo ilikuwa ni kuonyesha uzito wa mtu kufa na deni. Siku za mwanzo mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa anarudi nyuma asali, lakini tutaona mbele huku baadaye Uislamu ulipopata nguvu ikawa kuna treasury maalum, yani Baitul Mal. Hapo Mtume alibadili maamuzi akasema, ana aula bilmu'minina min anfusihim, mimi ndiye bora zaidi kushughulikia haja za wenye kuamini kuliko wanavyojishughulikia wenyewe. Basi aliyeacha deni na watoto wadogo wadogo, fa alayya wa ilayya, deni hilo juu yangu mimi kulipa na watoto waletwe kwangu mimi nitawalea kama hakuna mlezi. Ikawa Mtume analipa mwenyewe sasa katika Baitul Mal, au anatoa mwenyewe mfukoni mwake hasa kwa yule ambaye ameshindwa kulipa. Na nini maana ya kurudi nyuma Mtume asisalie na kuambia watu wengine wasalie? Ili kuonyesha tu mtu asidharau akaona potelea mbali, haidhuru. Hakuna cha haidhuru katika kudaiwa, ni kitu kigumu. Haki al-adamii Mwenyezi Mungu ameiwekea mipaka maalum, hakubali kuisamehe ila asamehe yule ambaye amedhulumiwa au hakulipwa, na kama si hivyo basi yaumul qiyama mtu atakwenda kutoa thawabu zake kumlipa mtu ambaye amedhulumiwa. Na kule kurudi nyuma mjumbe wa Mwenyezi Mungu anafanya kama kutia adabu na kuonyesha kwamba hii dharau ya watu kuacha kulipa madeni waache kabisa mtindo. Si kama ni kitu ambacho hakifai kumswalia pale, anaonyesha mikakati pale. Na hivyo ndivyo wanavyotakiwa watu wenye hadhi, watu wakubwa katika dini kama maimamu, makadhi, mashehe wakubwa wakubwa, wanaweza kujitenga kuto kumswalia mtu kama ana madeni au kama ana madhambi au mwendo wake ulikuwa si mzuri. Haidhuru watakwenda kuomba dua huko kwengine, pengine amekaa nyumbani kimya, Mtume atakuwa anaomba kwa Islamu, kwa Muislamu yule anamtakia rehema. Lakini kule kuto kusalia mbele za watu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni pigo kubwa kwa maiti yule na wale jamaa zake waliomhusu na Waislamu wengine, lazima wapigwe na butwaa pale tu.
Mtume wa Mungu ameacha kusalia maiti hii ili uonekane ule uzito, watu waache kudharau kulipa madeni. Lakini baadaye Bwana Mtume akawa anasalia. Hii ilikuwa ni awwalul amr, wakati wa mwanzo hakuna baitul mali kwa Waislamu. Hii ndiyo hadithi ya tatu tunayokwenda nayo. An Jabir, nairejea kidogo kutokana na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, kutokana na Jabir ibn Abdullah amesema, mata rajulun, alikufa mtu mmoja. Katika hadithi mfululizo zinazoshuhudisha kwa ushahidi kwamba ni lazima kukimbilia Waislamu kwanza kumlipia madeni mwenzi wao, waachilie mbali kushughulikia mambo ambayo hayakuja katika dalili, hayakuja katika sheria, kama vile kukimbilia mahikma, kama vile kukimbilia marobaini, kama vile kukimbilia mambo ya hauli, kama vile kukimbilia na kadha na kadha na kadha. Hata wafanye nini watu kwa maiti wao hawawezi kumsalimisha na adhabu kama amekufa na madeni. Wale wao watakula starehe wenyewe na majuisi na masoda na kila kitu, halua watamega nyingi sana, na waseme kwamba ama kwa hakika hii ndio khidma peke yake iliyofanywa katika dunia. Kwa hakika maiti bado anasononeka, na Mwenyezi Mungu atazikutanisha arwahi zionane, roho za aliye hai na roho ya maiti zitazungumza siku moja, na maiti atatokezea kwa aliye hai akiwa duni kabisa, mnyonge, anasikitika sana, na huenda akamwambia kwa wazi wazi hivi, hali yangu mbaya sana mbele ya Mola wangu ni kwamba nimekufa na madeni, na nyinyi mpaka leo mmekaa kitako hamjanifanya chochote. Anasema Jabir, mata rajulun, alikufa mtu mmoja, faghasalnahu, tukamkosha sisi maiti yake, wakafannahu, na tukamvika sanda, wahamnatnahu, na tukamtia manukato anayotiwa maiti pate kunukia, ende kwa Mola wake, alimradi kiasi anuke haki yake maiti. Wawadanahu, na tukamweka maiti huyo lirasulillahi, kwa ajili ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, haithu tudau aljanaizu, pale pahala yanapowekwa majeneza siku zote nje ya msikiti wa Madina, inda maqami Jibril, katika pahala panapoitwa maqamu Jibril. Thumma adhanna Rasulullah, kisha tukamjulisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam bisalati, kuja kusalia alaihi, juu ya maiti. Fajaa, akaja bwana Mtume maana pamoja na sisi, fatakatwa khutwa, akanyanyua hatua mbili tatu kuja kusalia, yeye ndo atakayekuwa imamu. Lakini kwa ghafla, thumma qala, kisha akasema, la'alla ala sahibikum dainan, huenda juu ya mwenzenu kukawa kuna deni na daiwa. Ndivyo sivyo? Qalu, masahaba wakajibu naam, ndivyo, deni lipo, anadaiwa huyu bwana dinarani, wala si dinari mbili. Basi pale pale bwana Mtume fatakhalafa, akarudi nyuma, qala, akasema sallu ala sahibikum, nyinyi mnayo haki bado, salini juu ya mwenzenu, mimi narudi nyuma, kwa sababu tu amekuwa na deni mpaka dakika hii. Faqala lahu rajulun minna, pale ikawa watu roho zao zinawauma, wanaona vibaya mjumbe wa Mwenyezi Mungu asalii maiti ile, na kusaliwa mtu akapata bahati kwa mtume wa Mwenyezi Mungu amemsalia maiti yake, moja kwa moja ni garantii kwamba atapata shafaa yake ya Kiyama. Kwa waliobahatika mtume wa Mwenyezi Mungu kusimama kusalia maiti yake moja kwa moja, ina maana anaipata shafaa ya mtume siku ya Kiyama. Si jambo dogo mtume kusimama kumsalia mtu, akawa mtume ndio mwenye kuomba dua za maiti. Iko tofauti kubwa baina ya kinywa kile na kinywa cha mtu mwingine. Basi watu waliumia kuona mtume anarudi nyuma, wakamwahi. Faqala lahu rajulun, akasema mtu mmoja minna, katika sisi tulipo pale, yuqalu lahu Abu Qatada, mtu huyo kwa jina anaitwa Abu Qatada, akasema ya Rasulullah, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huma alayya, hizo dinari mbili juu yangu mimi nitalipa, maiti isaliwe. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu usiondoke, tunakuomba salia maiti. Ya Rasulullah, huma alayya, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hizo dinari mbili anazodaiwa ni juu yangu mimi. Fajaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi akawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu anayakariri maneno, anasema huma alaika wa fi malika. Abu Qatada, nachukua ahadi hiyo, dinari mbili hizo zitakuwa ni juu ya mgongo wako na utazitoa kwenye mali yako wewe mwenyewe, zako mwenyewe hizo. Walmayitu, Mtume akamwongezea tena maneno, na huyu maiti ndio aliyoko mbele yetu, minhuma bari'u, kutokana na dinari mbili hizo yeye atakuwa yuko mbali na kudaiwa, hana dhamana tena. Faqala Abu Qatada akajibu, naam, ndivyo kabisa, nimekubali kwamba itakuwa ni mzigo juu yangu na nitatoa kwenye mali yangu na maiti yasidaiwe tena. Kwa mujibu wa hadithi hii, Albani atatoa tanbihi mbele kidogo hapo, lakini kwa mujibu wa hadithi ilivyokuja, fasalla alaihi, Mtume akasalia maiti ile kabla ya kulipwa deni lile, kwa kuwa akatokezea mtu pale kachukua dhamana ya kulipa. Fasalla alaihi, akasalia maiti ile. Baada ya kusalia, fajaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi akawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha laqiya Aba Qatada, wakati anapokutana na yule anachukua dhamana ya kulipa deni, Abu Qatada, akikutana naye njiani, yakulu, anamwambia. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine imekuja, thumma laqiyahu min al-ghadi, kisha akakutana naye siku ya pili yake baada ya kusalia. Faqala, Mtume akamuuliza Abu Qatada, ma sana'at ad-dinarani? Abu Qatada, umechukua dhamana jana wewe, zimefanya nini zile dinari mbili ambazo wewe umesema unalipa na mimi nikasalia pale kwa sababu yako wewe, zimefanyaje dinari mbili? Qala Abu Qatada akajibu, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innama mata amsi, huyo mtu kafa jana ya Rasulullah, mimi nitachukua ahadi nitalipa tu, lakini kafa jana, jana kwa leo, naomba nafasi kidogo zaidi, lakini kulipa nitalipa. Innama mata amsi, yeye kafa jana tu. Hatta kana akhiru dhalika, mpaka ilipofika mwisho wa siku ile magharibi. Wa fi riwayati al-ukhra, na katika mapokezi mengine, thumma laqiyahu min al-ghadi, kisha akakutana naye tena siku ya tatu yake, kesho yake nyingine. Faqala, Mtume naye Abu Qatada bado akamwambia, ma fa'ala dinaran, nini zimefanya dinari mbili zile, zishakwenda kwa wale ambao wanamdai, wameshalipwa dinari mbili. Qala, hapo Abu Qatada akajibu, qad qadaytuhuma ya Rasulullah, tayari nishazilipa. Qala, Mtume akasema, alana, hivi sasa, hina barita alaihi jildahu, ndiyo wewe umeurudisha juu yake maiti ile ngozi yake. Ndo kwanza sasa hivi unampatia burudani mtu kupumzika, anatweka sasa hivi angalau kidogo, sasa hivi anajijua kwamba kapumzika pale. Ilikuwa katika msononeko mkubwa, ilikuwa katika mvuto mkubwa la moto. Sasa kama ushalipa basi, alana hina barita alaihi jildahu, ndo kwanza sasa hivi unampatia burudani mtu kupumzika, anatweka sasa hivi angalau kidogo, sasa hivi anajijua kwamba kapumzika pale, kwa sababu ya mzigo wa deni kwamba ushalipa. Chini kaweka nambari moja Albani kwenye vitabu anafasiri maneno haya, alana hina barita alaihi jildahu, ay yani bisababi raf'i al'adhabi anhu, ameburudika ngozi yake kwa sababu ya kuondoka adhabu kwake yeye, baada wafai dainihi, baada ya kulipwa deni lake. Huu ndio uzito wa deni. Muislamu anataka atie katika moyo wake azma ya kulipa madeni ya watu. Akifa na deni, kwa hakika hata kama atauawa shahidi vitani, bado hakuna garantia ya kusalimika, madhali kuna deni juu yake. Tutaona masahaba wanawahusia watoto wao kabla ya kuondoka duniani kuuawa katika vita vya jihadi. Walikuwa wakijua kwamba hawana salama hata kama roho zao zitatoka pale katika uwanja kwa kuuawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bado hakuna salama. Kwa hivyo walikuwa wakiwahusia watu watoto wao, nikiondoka duniani hapa mimi nilipie madeni yangu, mwanangu ndo hazina yangu, ninakuacha wewe nyuma, sina mtu namtegemea mimi isipokuwa mwanangu yupo, basi nakuachia dhima ya kulipa madeni yangu. Hadithi tuliyosoma ya tatu hiyo katika mfululizo wa hadithi zenye kutoa ushahidi kukimbilia mtu kulipa madeni ya mwenziwe. Akhrajahu al-Hakim, masnad yake ameitoa Imam Hakim, wasiyaqu lahu, na ule mtiririko wa maneno kama ulivyoletwa pale ni wake Imam Hakim, wal Baihaqi, na Baihaqi ameitoa hadithi vile, wa Tayalisi, na Tayalisi vile vile, wa Ahmad bi isnadin hasani. Ahmad kaitoa hadithi hii kwa mategemezi mazuri, kama qala al-Haythami, kama alivyosema Haythami. Wa amma al-Hakim faqala, ama Hakim kasema sahihul isnadi, hadithi ni yenye mategemezi sahihi. Kidogo Albani hapa katia alama ya kuuliza, Na mbele kuna maneno mengine alama ya kushtua katia wawafaqahu Dhahabi, na kaiwafiki Imamu Dhahabi kwamba hadithi ni yenye mategemezi sahihi. Pia kaweka alama ya kushtua kidogo. Albani yeye ana mawazo mengine, anasema wa riwayatu ukhra, na riwaya nyingine, maa ziyadati indahum, pamoja na maneno yaliyomo kwenye bracket mbili yaliyozidi kwa maimamu hao, jamian, ziada zote hizo ni za huyo huyo Adh-Dhahabi, illa al-Hakim, isipokuwa Hakim, illa ziyada thania, isipokuwa ziada ya pili, fahiya litayalisi, hiyo peke yake ni ya Tayalisi ndio alioipokea wahdahu peke yake. Baada ya hadithi ya tatu hiyo, sasa Albani anaweka faida moja kubwa kwenye kitabu hichi Ahkamu Janaiz. Faida yenyewe tanbihani, anaweka tanbihi mbili. Tanbihi ni kumzindua mtu, anatakiwa mtu azinduke kidogo. Pana mambo ambayo kayatafuta na ameyaona Albani, hadithi kaipata, kaileta kwenye kitabu kama ilivyokuja, lakini anasema kuna tanbihi kidogo hapa, anataka mtu kidogo ni mzindue. Tanbihi ya kwanza katika hizo mbili, afada hadha alhadithu, hadithi ya Jabiri hii, alafu baadaye ataitajia masnadi yake. Ndio maana akaweka alama ya kushtua pale kwa wale waliosema moja kwa moja ni sahihi, yeye kaweka alama ya kushtua kidogo, ameigundua iko vingine hadithi. Anasema hadithi ya Jabir hii, afada hadha alhadithu, imeleta faida hadithi hii, anna qadaa Abi Qatada lidaini, kwamba kulipa kwa Abu Qatada deni lile, kana baada salati nabii, lilikuwa deni lile limelipwa baada ya sala ya mtume kusalia maiti ile. Ndivyo hadithi inavyoonyesha. Fasalla alaihi, mtume akasalia pale baada ya Abu Qatada kusema kwamba mimi nitalipa. Halafu siku ya pili yake na ya tatu yake akawa anaulizwa, je, zimefanya nini deni mbili? Hadithi inaonyesha pale kwamba mtume alisalia kwanza kabla ya kulipa deni, yani kana baada salati, deni limelipwa baada ya sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam ala almayiti, juu ya maiti. Anasema Albani, wa hadha mushkil, jambo hili ni mushkil kwa hakika, kwa mtume kasalia kwanza halafu likalipwa deni, huu ni mushkil uliopo katika hadithi ya Jabir. Kwa nini ikawa mushkil? Faqad sahha an Abi Qatada nafsihi, imesihi kwa usahihi hasa kutoka kwa Abu Qatada nafsi yake mwenyewe. Akasema mwenyewe kwa sababu Qatada annahu qada'u, alilipa deni lile kabla salati, kabla ya mtume kusalia, alilipa kwanza Abu Qatada. Kama sayati dhikruhu, kama utapokuja utajo wake habari hiyo, fil mas'alati al-khamis wal khamsin, tukifika katika masala ya 55. Hivi sasa tuko katika masala kama ya 18. Kwenye fakrati wao itakuja tena ataizungumza Albani habari hii. Kisha anasema Albani, fa in lam tuhmal al-qissatu ala ta'addud, ikiwa hakichukuliwe kisa hichi anachokisimulia Jabir kwamba labda kina visa mbalimbali, ikiwa matokeo yalikuwa mbalimbali, basi Albani anasema sina maneno. Lakini kama kisa ni hicho hicho kimoja, basi Abu Qatada alilipa kwanza deni, halafu mtume ndo akasalia. Kinyume na ilivyokuja hapa, labda iwe matokeo yenyewe kuna na mtu mwingine naye vile vile alikufa akiwa na madeni, halafu mtume akaulizia vile vile, akaambiwa anadaiwa vile vile. Labda kama kisa kingine, basi Abu Qatada labda alipa baada ya kusalia mtume. Lakini kama kisa ni kimoja hicho hicho, basi Abu Qatada alilipa kwanza deni. Hiyo ndio tanbihi ambayo anaikusudia hapa Albani kuiweka. Fa in lam tuhmal alqissatu ala ta'addudi, ikiwa hakikuchukuliwa kisa hiki cha Jabir akikusimulia juu ya idadi ya visa mbalimbali, fa riwayatu Abi Qatada, basi riwaya ya Abu Qatada kama itakuwa kisa ni kimoja, itakuwa kuna riwaya mbili, riwaya ya Jabir na riwaya ya mlipaji mwenyewe, anasimulia mwenyewe. Fa riwayatu Abi Qatada asahu, ni sahihi zaidi min hadithi Jabir, kuliko hadithi ya Jabir. Kwa nini? Lianna fihi Abdullah ibn Muhammad, kwa sababu katika hadithi ya Jabir hii tuliyosoma sasa hivi ya tatu hii, katika wapokezi wake kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Muhammad ibn Ruqaym. Wa fihi, na kuhusu mtu huyo kalamun, maimamu wa hadithi wameeleza mambo mengi kuhusu yeye. Kuna kasoro nyingi kuhusu akili yake, dasturi yake, fahamu yake, na katika mambo ya kisheria ya kidini Kuhusu kauli ya Mtume wapi imepokelewa, akitokezea mtu mwenye ila kidogo, watu hadithi wanasema kwamba si sahihi, kwa sababu mmoja katika wapokezi wa hadithi fulani kamsikia fulani, fulani kamsikia fulani. Kuna mtu mmoja ana ila kidogo, akili zake si barabara, fahamu yake si nzuri, anaweza akakwambia kitu asubuhi na laasiri akakwambia vingine katika hadithi ile ile. Kwa hivyo wanasema kwamba hii si sahihi, kwa sababu kuna mtu ana kasoro kadhaa. Wa huwa hasanul hadithi, lakini mtu huyo Abdullah bin Muhammad ni mzuri wa hadithi fi ma lam yukhalif fihi, katika pale pahala hadi kinyume na maneno mengine. Wa amma ma'a mukhalafati, ama anapoleta maneno ambayo kenda kinyume na maneno yake mwenyewe, asubuhi kasema hivi, jioni kasema hivi, inakuwa falaisa bihujjatin, kauli yake inakuwa haina nguvu tena, si hoja tena. Lakini mwisho Albani anasema wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Hiyo tanbihi ya mwanzo, anataka msomaji alielewe hilo kuhusu Abu Qatada alilipa kwanza au Mtume alisalia kwanza. Basi hadithi ya Abu Qatada ndio sahihi zaidi kwamba alilipa kwanza alafu Mtume akasalia, kuliko hadithi ya Jabir inayosema kwamba Mtume alisalia kwanza alafu siku ya pili yake ya tatu yake akawa anamuuliza Abu Qatada, ndio akasema kwamba nitalipa sasa. Na kutokana na masdar za riwaya, hadithi riwaya ya Abu Qatada ni sahihi zaidi kuliko riwaya ya Jabir, kwa sababu kuna mtu kidogo ametiwa maneno mengi kuhusu yeye. Tanbihi ya pili. La pili, afadat hadhihi ahadithu, zimetupatia faida hadithi zote tatu tulizosoma kuhusu haraka ya wale walio hai kukimbilia kulipa madeni ya wenzi wao waliokufa. Hadithi ni tatu zimethibitisha hadithi hizi anna almayita, ya kwamba moja kwa moja maiti yantafiu, ananufaika. Maana kauli ya Mtume imekuja wazi wazi, al'an, hivi sasa, hina baridta alaihi jildahu, kwa kumlipia deni wewe ndo umeburudisha ngozi yake, sasa ime kidogo yapumzika, hayadhibiti. Ina maana gani? Maiti ananufaika biqada'i daini anhu, kwa kulipwa deni, kulipwa yeye moja kwa moja. Katika mambo yanayomnufaisha maiti ni kulipwa deni lake. Mengine watu itakuwa napoteza wakati bure. Lenye kumpatia faida hasa maiti ni kumlipia deni. Ndipo hadithi tatu zinapotupatia faida. Walau kana min ghairi waladihi, hata kama huyo mlipaji si mwanawe. Abu Qatada ni mtu tu kwa yule bwana, hakuhusiana naye kwa ndeo wala sikio, lakini kajitolea kwamba mimi nitalipa na akalipa. Kwa hivyo ananufaika maiti na kulipiwa deni lake, walau kana min ghairi waladihi, hata kama mlipaji alikuwa si mwanawe, si damu yake, basi maiti atanufaika na kulipiwa deni hilo, atapumzika, ataondoka kwenye adhabu. Wa anna alqadaa, na kwamba kule kulipiwa deni, yarfau aladhaba anhu, kunaondosha adhabu kwa maiti yule. Fahiya, basi jambo hilo min jumlati lmukhassasati, ni katika jumla ya mambo yaliyohusishwa maalum, yamehusishwa yakavuliwa kwamba haya hayamo. Kwa nini yakawa mukhassasati? Liumumi qaulihi tabaraka wa taala, kwa sababu kwenye Qur'ani kuna tamko la Mwenyezi Mungu lililokusanya likafunga kwenye senyenge, kila kitu kimo ndani ya kitoki, ila kitu kadha kiko nje, kitu kadha kiko nje, vilibaki vyote vimeteketea. Tamko gani hilo? Ni tamko lililopo katika sura An-Najm. Mwenyezi Mungu anasema wa an laysa lil-insani illa ma sa'a. Hiyo tamko hilo limezamisha, limekusanya vitu vyote kitu kimoja, na kwamba hakuna kwa mwanadamu kufaidika pindi akiondoka duniani ila isipokuwa atafaidika masaa na yale aliyoyaendea mbio na ile juhudi yake aliyofanya kafanya mwenyewe, ndo atafaidika akhera. Hii aya kwa hakika ilikuwa amun, imekusanya vitu vyote, akifai kwa maiti. Lakini Mtume hapa kaonyesha waziwazi kumlipia deni maiti kunamnufaisha maiti. Kwa hivyo imekuwa mukhassasati, ni katika mambo yaliyohusishwa maalum, isipokuwa kumlipia deni atanufaika nako maiti, na kumlipia kule hakufanya yeye. Na aya imesema wa an laisa lilinsani illa ma saa, lakini kumlipia deni atanufaika nako. Katika juhudi yako, kama unampenda mtu wako, kumlipia deni ni kumzongoa katika amali. Tena ananufaika maiti hata kama mlipaji wa deni lake si mwanawe, hakumhusu, ni Muislamu kujitolea, basi maiti ananufaika na kulipiwa madeni.
Kauli moja iliyokusanya ni hiyo, wali kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na huko kumlipia deni kumehusishwa kukavuliwa kwa sababu kuna kauli nyingine ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa imekuwa ni amun vile vile, imekusanya vitu vyote, lakini ikavua moja, mbili, tatu, ikavivua. Kauli gani? Mtume akasema idha mata al-insanu, wakati alipokufa mwanadamu, atakapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu, hukatika amali zake ili kupata thawabu yeye hapati tena, haziendelei, madaftari yamefungwa. Illa min thalathin, lakini hapa yanavuliwa mambo matatu. Ni katika mambo hayo mukhasasati yanatolewa kwamba haya bado ataendelea maiti huko huko aliko kupata faida yake. Hayo matatu ni maarufu sana, hadithi hiyo inatajwa. Sadaqatun jariya ni sadaka ambayo bado inaendelea, kafanya yeye mwenyewe alipokuwa hai, katoa sadaka, kajenga msikiti, kakalima, pana vyakula, watu wanakula bado, embe, machungwa, inaendelea watu kufaidika nayo, basi yeye atapata papo hapo. Ilmu yuntafa'u bihi, amesomesha elimu ambayo inapatiwa faida elimu ile, yeye pato lake analipata. Au waladun salihun yad'u lahu, au kama akapata bahati Mwenyezi Mungu amempa kizazi, mtoto wake mwema, na asili ya kuwa mwema, yeye mwenyewe ndiye aliyemfanyia bidii ya kumpeleka chuoni, ya kumsomesha, ya kumlipia, ya kumhangaikia, kumtunzia heshima yake asiharibike kama walivyoharibika wengine. Basi bila shaka ni katika damu yake, haki yake, chake yeye. Mtoto yule, ingawa hadithi imefunga yad'u lahu, awe anamwombea dua, bali kwa kuwa ni mwanawe, hata kama hamwombei dua, wema wowote anaofanya mtoto, baba mtu ana sehemu yake anaipata huko huko aliko, kwa kuwa ni katika miliki yake. Mtoto ni miliki yake mzee. Wema anapata habari kama mwanao sasa anaswali, mwanao anasomesha, mwanao hivi, kila akifanya kheri mtoto, baba mtu anapata kule, hata kama hakumwombea dua. Ile kuombea dua ni katika ziada, yad'u lahu imekuja pale kama ziada. Kwa hivyo hiyo kauli ya Mtume imevusha vitu vitatu. Alhadithu, hadithi hiyo rawahu Muslim wal Bukhari, wameisimulia maimamu wawili Muslim na Bukhari, fi Adab al-Mufrad, inapatikana kwenye kitabu Adab al-Mufrad. Wa Ahmad, na Ahmad pia kaitaja bin Hanbal. Walakin sasa anasema Albani, watu wengine hapa ndipo wamepata kuchukua kiasi, kwa kuwa maiti ananufaika na kulipiwa deni, vipi asinufaike na sadaka iliyofanywa? Hivyo kweli hapa tuangushe biriani sisi asipate kitu tu, alafu tulimkusudia yeye biriani iliyo nzuri sana tukaipamba kwa majuisi na hivi na hivi na hivi, asipate kitu, haidhuru, si baba yetu, sisi ni Waislamu tu. Anasema Albani, walakinna alqadaa anhu, lakin kumlipia maiti deni shay'un, ni kitu chengine, watasadduq anhu shay'un akhar, na kumtolea sadaka ni jambo jingine. Haya mambo mawili hayawezi kulinganishwa. Kulipa deni kitu kingine kabisa, na kumtasadakia hiyo ni amali nyingine, maana si deni ile, si unafanya mwenyewe ukipenda tu, lakini kumlipia deni ni mzigo umekaa juu ya mgongo, jambo jingine hilo, na wewe mwenyewe tu kumtasadakia ni jambo jingine vile. Fa innahu, kwa sababu hilo deni kulipwa akhasu ni kitu hususia min atasadduqi, kuliko jambo la kumtolea sadaka. Lakini waqad naqala ba'dhum, wameandika baadhi yao maneno wakayanukuu alijmaa, wakasema ya kwamba kuna makubaliano ya Waislamu au ya maimamu au ya masahaba ala usuli sadaqati, wakasema kwamba kuna makubaliano, wamekubaliana watu wengi kwamba inafika sadaka ila almayiti, kwa maiti mutlaqan, moja kwa moja, hakuna pingamizi yoyote. Wakanakili maneno wakasema kwamba ile jambo ni alijmaa, ni makubaliano. Anasema Albani, sina ugomvi na makubaliano hayo kama yako msingi. Fa in sahha dhalika fabihi, ikiwa makubaliano hayo ni kweli na wameyatoa katika dalili kwa Mtume na Qur'ani, anasema Albani, fabihi, sina mimi maneno ya kupinga, itakuwa ndio hivyo hivyo kama ilivyo. Wa illa, lakini kama hayakusihi sasa hayo makubaliano, fal ahadithu, hadithi zote allati waradat, ambazo zimekuja fi tasadduqi anhu, mtolee sadaka maiti, Na zipelelezwe katika vitabu vyote, kila hadithi iliyokuja kumsadakia maiti. Innama mawruduha, hakika kuja kwake hadithi hizo, fi sadaqati alwaladi, ni kuhusu sadaka ya mtoto kwa baba yake, mtoto kwa mama yake, haikuja kwa muislamu mwingine yoyote. Hadithi zote zilizokuja kumtolea sadaka maiti zimekuja fi sadaqati alwaladi, kuhusiana na sadaka ya mtoto, anil walidaini, kuwatolea sadaka wazazi wake wawili, baba na mama. Wa huwa min kasbihima, na kwa sababu yule mtoto ni katika chumo lao wale wazazi, ni mali yao ile, ni kama ni mali yao, pato lao. Mwanamke kaitwaje kwenye Qur'ani? Ameitwa harthun. Harthu ni nini? Harthu ni shamba au konde. Konde mtu anaelewa vipi? Shamba anaelewa vipi? Ni pahala anapopata mazao, analima, anakata tamaa, baadaye anavuna, anapata chakula na halafu anauza. Basi mwanamke kashabihishwa kama ni konde, ina maana mtu amelima na faida aliyoipata akapata kizazi, dhuria, athamarat, matunda pia ni mtoto sasa, au watoto wengi. Kwa hivyo yule mtoto min kasbihima, ni katika chumo lao wale. Binafsi hadithi, kutokana na maandiko ya hadithi na namna Mtume alivyoyatamka, zimekuja hadithi kwamba mtoto ni chumo la wazazi wawili. Kwa hivyo anasema Albani, fala yajuzu qiyasu lgharibi alayhima, haifai kabisa kutumia kiasi, yani logic. Kiasi ruhusa kutumia, lakini kiasi kigeni, unalinganisha kulipiwa madeni na kumtasadakia, unaweka sawasawa. Hivi vitu havikai sawasawa, havilinganishwi hivi. Na hadithi zote zilizokuja kujuzisha kumtolea sadaka maiti zimemkusudia mtoto kwa baba yake na mama yake, zote hadithi zote za Mtume. Ima itakuwa ni swali, kaja mtu kuuliza, mimi mzee wangu alipokuwa hai alikuwa na mwenendo kadha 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 kadha, hakuwahi kafa. Je, afa atasadaka anha? Je, nimtolee sadaka? Mtume anakubali kwa sababu ni mwanawe yule, atamtolee. Itakuwa ni hivyo, ima kwa baba au kwa mama. Haikuja kwamba Muislamu yoyote ataweza kumtasadakia kitu mtu halafu apate pato kule, abadan. Ikiwa kitu hicho ni mali au chakula au Qur'ani Karim, haikuja kabisa. Pale tunapoulizana wakati wa kusalia jeneza kwa mfano, au kwenye vikao mbalimbali vya kisomo, utasikia baadhi ya mahala ulizwa, imamu anauliza watu baada ya kuambia kwamba jamani, tusomeni Ikhlasi dhahira hapa kwa ajili ya mwenzetu, tumtasadaki. Alafu pale pana moja pale, dakika mbili tatu inakuwa basi. Imamu huwauliza watu, je, jamaa, sote tumekubali hapa kumpelekea mwenzetu hizi kul huwallahu tunasoma sasa hivi hapa ziwe si zetu sisi, tumempa yeye sadaka. Kwa kuwa pale pahala kwa hakika ni pagumu, atokee hata mtu mmoja akasema mimi sitaki zangu sitoi. Watu wote pale jibu naam, ndio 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 ilivyokuwa mambo kama haya, thubutu pale atokeze mtu aseme kwamba la, hakuna dalili ya kupata kitu hicho. Allahu akbar, itakuja balaa, shingo zitamwelekea yeye zote kumtizama. Ndo kafiri gani huyu ambaye, bakili gani huyu hataki hata kul huwallahu kumpa mtu? Kwa hakika hakuna dalili kumtasadakia maiti ikiwa maiti yule mtu si wake kama mwanawe vile, hakuna dalili kwamba atapata kitu. Hadithi zote zilizokuja kumtasadakia maiti zimekuja kwa mtoto na baba yake, mtoto na mama yake. Ama kulipiwa madeni, naam, maiti ananufaika nalo deni hilo. Hata akimlipia mtu yuko London hawajuani, kasikia tu kama mtu kwamba anadaiwa akasema madeni hiyo juu yangu mimi, hawajuani kabisa, basi maiti atanufaika kuondolewa mzigo huu. Lakini kumtolea sadaka, iwe sadaka hiyo kafanya mwenyewe alipokuwa hai, sadaka jaria, au kuna mwanawe anamfanyia hivyo. Kama mwanawe kila wema ataufanya mzazi ni jomo lake lile anapata tu yeye. Anasema Albani, fala yajuzu qiyasul gharibi alaihima, haifai kutumia kiasi kigeni juu ya mambo mawili, jambo la kumlipia maiti deni na jambo la kumpa sadaka, haifai kuunganisha pamoja hapa. Mtu asije akasema mbona ananufaika kumlipa madeni, basi bila shaka na sisi wali wetu tunakula hapa tunamkusudia yeye sadaka yake maiti hii. Hapo kwa hakika hapakai pamoja, deni mbali, sadaka mbali.
Li'annahu qiyasun, kwa sababu kiasi hicho kikitumika na alfariq, kiasi kimekuja pamoja na mtengano, deni na sadaka zile mbalimbali, kama huwa dhahirun, kama inavyoonekana wazi wazi. Wala qiyasu sadaqati, na anakataa Albani kabisa, hakuna kiasi cha sadaka ala alqada'i, kukaa pamoja juu ya kulipiwa deni, liannaha a'ammu minhu, kwa sababu deni limekuja a'ammu minhu kuliko sadaka. Sadaka imehusu mwanawe peke yake, ama deni atalipa mtu yoyote, kama dhakarna, kama tulivyotaja. Anasema Albani habari hii, walaallana natakallamu, huenda tukaizungumza kwa urefu zaidi, hadhihi almas'ala, an hadhihi almas'ala, kuhusu masala haya, bishaiin min at-tafsiri, tena tutaeleza kwa kitu kwa urefu, kwa uchambuzi, fi akhir kitabi, mwisho wa kitabu kifika huko tutaichambua tena habari hii. Anaweka insha Allah taala akipenda Mwenyezi Mungu. Alhadithu rabi. Sasa baada ya kuweka tambihi mbili, anaendelea Albani na kutaja hadithi ya nne katika mfululizo wa hadithi zenye kutoa dalili wajibu wa walio hai kufanya haraka kumlipia mwenzi wao madeni baada ya tatu tumeshazipata. Sasa alhadithu rabi, hadithi ya nne, an Jabir aidan, yatokana na Jabir tena vile vile. Safari hii hadithi yake Jabir ina nguvu mno, kwa sababu anazungumza kitu cha baba yake sasa, Bwana Abdullah ibn Amir. Tulimzungumza habari zake huyu, aliuawa katika vita vya Uhud, na kabla ya kuuawa alimwambia mwanawe, najiona nitauawa mwanzo mwanzo vikianza vita hivi, najiona mauti yameshainamia. Basi mwanangu, Mwenyezi Mungu akikubakisha wewe utashughulikia sana kulipa madeni yangu, nadaiwa sana mimi, kuwalipe watu pesa zao. Basi hadithi ya nne, an Jabir aidan, kutoka na Jabir vile vile, anna abahu, kwamba baba yake istashhada, aliuawa shahidi yauma Uhud, katika siku ya vita vya Uhud. Uhud ni vita vya pili vikubwa waliotiana mkononi Waislamu na Makureishi. Cha kwanza ni Badri na ya pili Uhud. Katika vita vya Uhud Waislamu walipata kipigo kikubwa kwa kuuawa watu 70, miongoni mwao ni masahaba waliokuwa wakubwa wakubwa, waanzilishi wa imani ya Kiislamu, na baadhi yao walimhusu mpaka Mtume kwa damu, kama Hamza alikuwa ni ami yake na pia ni kaka yake wa kunyonya. Wakati huo ni ami yake na wamenyonya pamoja na Mtume. Istashhada, na akauawa vile vile baba yake Jabir huyu Bwana Abdullah bin Amir. Kesi yake tulizungumza katika klasi za nyuma. Mtume alimtuliza Jabir kwa kumwambia sasa, usisikitike, usihuzunike, baba yako mtu mwingine Jabir, baba yako mtu mkubwa Jabir. Akamwambia, inna Allah lam yukallim ahadan illa min wara'i hijabin, Mwenyezi Mungu hajapatapo kusema na yeyote ila nyuma ya pazia. Lakinahu kallama abaka biduni hijabi, lakini yeye Mwenyezi Mungu amezungumza na baba yako bila ya pazia. Wakati gani? Lamma mata shahidan, alipokufa shahidi. Alimwambia, ya shahidu tamanna alayya, shahidi tamani juu yangu mimi, uko kwangu umekuja, umeuawa kwa ajili yangu mimi, wewe umekubali roho tamu itoke kwa ajili yangu mimi. Tamanna alayya, hebu tamani jambo kwangu mimi, utika ma tashau, nitakupa utakacho. Kwa sababu umefika pahala gani? Fa ana malikul mulki wa malikul muluk, mimi ndio mfalme wa wafalme, ndio mfalme wa kila kitu. Hebu sema nataka nini shahidi wangu? Lakini shahidi hakutaka mahurul aini 82,000 wala hakutaka makasri mangapi mangapi. Alimwambia, atamanna an auda ila dunya, mimi natamani nirejee tena duniani mara kwa utamu huu wa kufa shahidi, liuktala fika maratan ukhra, nende nikauawe tena mara nyingine kwa ajili yako. La pili, waliukhbira ashabi, nikawape habari masahaba wenzangu, bima ana fihi min an-na'im al-muqim, wa yale nilionayo mimi hapa ndio yapata katika neema za kudumu. Lakini kwa bahati aliloliomba limekwisha kupitiwa na kalamu ya Mwenyezi Mungu, limeshaandikwa kwamba akifika akhira harejei tena duniani. Na kuhusu suala la kuwapa habari masahaba wenziwe, Mwenyezi Mungu amechukua dhima kwamba hicho kitu tayari wahi upo, mimi mwenyewe nitawapa habari. Aya iliyopo katika sura Ali Imran ikatajwa, ikashuka wakati ule kuonekana kwamba Abdullah bin Amir amewafik alilotaka. Basi anasema anna abahu,
Baba yake Jabir bin Abdullah bin Amir istashhada yawma Uhud, aliuawa shahidi katika vita vya Uhud. Wa taraka sita banati, na akawaacha watoto wa kike sita. Na Jabir amekuwa ni saba mwanamume pekee. Wa taraka alaihi dainan, na akaacha juu yake deni, deni analodaiwa 30 wisqan, makanda ya tende kama 30 yalikopa mahali. Na alikopa kwa jambo gani? Kwa sababu apate cha kuendea vitani huko Uhud, apate chakula, apate nyama ya kupata, apate silaha, nguo ya kivita, alibidi akope. Fashtadda al-ghurama, wale wenye kudai mali yao waliweka ugumu. Fashtadda al-ghurama, wakaweka ugumu wenye kudai fi huquqihim, katika haki yao wanaitaka, hawaambiliki. Tupe muda Jabir, tuje lini sisi? Baada ya wiki mbili, kila siku hoji kwa Jabir. Unajua tena tabia ya binadamu na kitu utapomuona namna nyingine kabisa katika ibada na hiyo, lakini kitu kabisa kabisa hakina stahamala kinakuwa nipe nipe, utanipa lini kitu na mtu basi. Fashtadda al-ghuramau, wakafanya ugumu wenye madeni yao, fi huquqihim, katika haki yao wanaitaka kwa Jabir. Sasa na Jabir hana cha kuwapa wakati ule. Falamma hadarahu jaddadu nakhli, alipomhudhuria Jabir mtu mmoja ambaye ni mpaliliaji wa mitende, huyo anataka haki yake, naye pia kafanya kazi kwa babake Jabir, pesa zake anadai. Anasema Jabir, aliponijia bwana huyu mkali mno, anataka pesa zake, mimi sina. Moja kwa moja ikajia akili, nende kwa Mtume sasa katika msaada. Ataitu Rasulullah, nikamwendea Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fakultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, qad alimta, wewe unajua Mtume, anna walidi, kwamba baba yangu mzazi, istashhada yauma Uhud, amepata ushahidi kuuawa katika vita vya Uhud. Unajua Mtume jambo hili, najua kweli baba yangu, wataraka alaihi dainan kathiran, amewacha juu yake deni nyingi. Wa inni, na mimi, uhibbu an yaraka alghurama, napenda wakuone mwenyewe wenye kudai, nataka wakuone Mtume wa Mungu wakustari, wanamwambia maneno magumu mimi na hayajibiki haki yao. Nataka Mtume uje, wataponijia wadeni wale, niwaambie kwamba semeni naye Mtume habari hii. Halafu utawajibu wewe kitakuwa kizito, ukiwaambia subiri na subiri, wao ni Waislamu ati. Uhibbu an yaraka alghuramau, nataka wakuone wale wenye kudai. Qala, Mtume akaambia Jabiri, nitafanya hivyo. Idhhab, na wewe anza kwenda, fabaidir, nenda kachambue tende hiyo kidogo iliyopo kwenu, usiiweke katika kanda moja tu, kaifungue kwenye kanda, ichambue chambo chambo. Kula tamrin ala hidatin, kila tende iweke kwa mbalimbali hivi, halafu zifanye chungu hivi, chungu ya kwanza, chungu ya pili, chungu ya tatu, na moja ifanye chungu kubwa kiasi hivi, yote ni kidogo hivi, fanya hivyo. Anasema Jabir, fafaaltu, nikafanya kama mtu alivyoniambia, nikaenda nikalifungua kanda moja iliyoko hilo, nikaichambua tende mbalimbali huko zile, kisha nikaiweka mafungu mafungu. Thumma da'awtu, kisha nikamwita Mtume. Faghada alaina, akaja Mtume kwetu, hina asbaha, kulipokucha asubuhi, baada sala alfajiri Mtume kaja. Falamma nadharu ilaihi, wale wadeni wale walipomwangalia Mtume kaletwa hapa, sisi leo kuja kutufanya sisi tusio na mdomo hapa. Anasema ughiru bi, walinionea maya, vipi kamleta Mtume huyu katika majlisi kama hii, katupata kweli kweli. Hapana hiki kitu leo, lakini sijui itakuwaje, kaja na Mtume hapa huyu. Anasema alinionea wivu tilka saati, wakati ule. Falamma raa ma yasnauna, basi Mtume alipoyaona yale ambayo wanayafanya wale watu, kila mmoja kaja pale atakudai, alipoona nyuso zao wamezikunja barabara wale watu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atafa haula a'dhamiha baidaran, akawa anazunguka pembezoni mwa ile chungu iliyokubwa kidogo ya tende, akazunguka Mtume pale thalatha rawihat, wadaa,
Na hakuzunguka Mtume mtupu, akawa anasema maneno huku anasema, huku anazunguka, huku anamwelekea Mwenyezi Mungu, anamwambia leo Mwenyezi Mungu nipe tena nafasi ya muujiza kama ulivyonipa mara nyingi, nataka leo karama zako Mwenyezi Mungu nione hapa. Wadaa fi samariha, akawa anaomba dua kuhusu matunda yake yale bil baraka, yapate baraka. Baada ya kuomba bwana Mtume round tatu zile, thumma jalasa alaihi, kisha akaka kitako kwenye ile chungu iliyokuwa kubwa kidogo. Hapa alaihi Kiarabu inapotumika si lazima kwamba iwe amekalia juu ya tende. Alaihi japo kakaa pembeni pale, lakini kakaa kwa madhumuni ya chungu ile hutumika alaihi vile vile. Kisha Mtume akamwambia Jabir, udu ashabaka, sasa waite hao wanaokunaye wache waje. Mimi nishamaliza kazi yangu, wache waje sasa hivi, anza kuwapimia tende walipe. Si unadaiwa babako makana 30, basi anza kupima kwenye walipe sasa. Ila waambie waje wamejizaki tu, waje na vyakolo vya kutosha. Chungu cha tende hivi ni walipe tende hii tu. Haya, lakini ndo Mtume huyo kama umeodo ashaba kawaite wenzako sasa wanakudai. Anasema Jabir, fama zala yakilu lahum, Mtume mwenyewe ndo mpimaji kwa mkono wake, hajaacha Mtume kuwapimia. Alikuwa si mmoja, si wawili, si watatu, gurupu ya watu wanadai. Anasema Mtume kila akipima tende iko pale pale, kila akipima iko pale, anapima tu, anapima tu. Fama zala yakilu lahum, hajaacha kuwapimia watu wale, hatta adda Allahu amanata walidi, mpaka Mwenyezi Mungu akaitekeleza ile amana ya baba yangu yote yote kamilika. Chini kuna nambari moja kaweka Albani, adda Allahu amanata walidi ai wasiyatahu, yani ule wasia wake, iyahu aliyompa yeye, biqadai daini anhu, kwamba babangu aliniambia nikiuawa mwanangu Jabir nilipie. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alilipa deni ile, alilipa ile amana. Amana ni wasia, kapewa wasia Jabir, ni amana, wasia ule lazima utekeleze. Anasema undhur hadithahu, angalia kisa chake hicho, fi dhalika, kuhusu habari hiyo, fi fasli alawwal, katika fasli ya mwanzo, min almasalati rabia, katika masala nambari 4 ya kitabu hichi hichi, fasli ya mwanzo kabisa nambari 4, utakuta pale pamezungumzwa kuhusu wasia, na tushapita pale hapo sisi nini maana wasia. Bas anasema Jabir, wa ana wallahi radhin, na mimi nilikuwa niko radhi, an yuaddi llahu amanata walidi, Mwenyezi Mungu kunilipia ile amana ya baba yangu, nilikuwa moyo wangu umekoshwa pale pupe, na niko radhi, wala arji'u, nisirejee nyumbani mimi, ila akhawati, kwa dada zangu, bitamra, hata koko ya tende nyumbani, na tuondokee patupu sisi warithi. Ilikuwa naona mimi wasia baba yangu nataka nimlipie na sina kitu, basi nilikuwa radhi pale tende ile, kama ingemalizika yote basi na imalizike, sisi warithi na tuondokee watu. Anasema fasalimat wallahi albayadiru, zikasalimika chungu zote za tende zile ndio zigawa mimi. Kanaambia Mtume gawa, kaichambue tende yule mafungu. Basi wallahi chungu zile zilisalimika kulluha zote, hata inni, mpaka mimi andhuru ila albaidari, nikawa naitupia macho sasa ile chungu Mtume alladhi alaihi rasulullah, Mtume aliyoizungukia mara tatu na kuiombea dua na akaanza kuwapimia watu, nikawa naitupia macho chungu ile kila mara. Wallahi naapa kaannahu lam yanqus tamratan, utaiona kama haikupungua hata tende moja, iko vile vile. Tukio hili si kama la kwanza kwa Mtume, mambo mengi yamefanyika kama hivi. Kuna siku ya karamu, watu wameambiwa wale chakula, Mtume kwa karamu kawaita wazee wake ili kuwaonyesha kama yeye Mtume kweli, muujiza wake. Watu wameshangaa, karamu gani? Vijikate vile vitatu, matwanga wazima kabisa, wanamvi watu na hivi na hivi, wanalima, wana njaa kama machatu. Umetualika Muhammad hapa vikate hivi, alina nani akina nani? Akamwambia, kulu bismillahir rahmanir rahim, kuleni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tahamaki watu wamekula, wamekula, wameshiba, halafu anauliza je, anaopenda kuchukua na achukue nyumbani vile kwa watoto wake. Chakula kiko pale pale. Si hilo tu. Siku moja Mtume akiwa na masahaba njiani katika jangwa, safari za vitani, kamkuta mwanamke mshirikina ana kifuko cha ngozi cha maji, akamuomba, mama, tugaie maji. Akamwambia, hivyo mlivyo nyinyi wanajeshi mnafika mpaka 3,000, maji haya ni nitakufa na kiu. Kwanza haya kueneni maji haya nyinyi, natieni maji yangu bwana. Akaamba, mama, tupe maji na tutakurejeshea maji yako. Nitamrejeshea, atakurejeshea. Haya nitafanyaje? Najiogopea mwanamke yule pale alipo watu wengi. Katoa Mtume mwanamke mfuko wa ngozi, Bwana Mtume akachovya mkono wake akautia ndani ya koba ngozi. Alipoutoa mkono, subhanallah, utafikiri pale mfereji wa inchi 2, 2 inches, unavyomiminika maji. Masahaba wapatao 3,000 wamekunywa pale na mengine akachukua akiba, kisha mwanamke akaambiwa achukue maji yake. Hakustahimili mwanamke, aliuliza kwani wewe nani? Ah, mama mimi ndio yule Muhammad, ukisikia Muhammad ndio Mwenyezi Mungu ndio yeye. Hakustahimili mwanamke alisilimu. Na tukio likawa hili vile hili la kulipiwa.